Martha, unajua nimekuitia nini hapa mama? Yaani kiukweli nikiangalia mazingira unayoishi na jamaa yako, mi naumia. Ndio maana tangia mwanzo nilikwambia nipe nafasi mimi nitakufanyia mambo makubwa. Lakini ukitaka kunisikia, ukaamua kwenda na ule jamaa. Ona sasa, anashindwa kukupa hata hela ya kusuka kwa wakati, anakufubaza tu, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Ingekuwa kwangu, yani mambo yangekuwa safi muda wote. Yaani kuna hivi, yani roho inaniuma kinoma, yani huwezi amini Martha. Lakini hujachelewa, unaweza ukafanya maamuzi mama. Fanya maamuzi mazuri, uje kwangu nikuhudumie, nikupe vitu kwa wakati. Yaani kila kitu unapata on time. Chakula safi, kila kitu, pesa ipo mama, una wasiwasi gani? Fanya maamuzi mama.
Namaanisha nini tena hapo jamani? Na kati yule ni rafiki yako, yule ni mtu wako wa karibu, na kama uliona kuna dosari kati yake yeye na mimi, basi ungemshauri yeye, kama ni kujirekebisha jirekebishe. Au wewe una wazo gani ambalo tunaweza tukalifanya ambalo sio baya kati yako wewe na mimi, afu mambo yakawa mazuri? Kwa nini hujamshauri yule na kati yule ni rafiki yako?
Sikiliza mrembo, siwezi kumshauri yule wakati mimi mwenyewe naitaka hii nafasi. Yes, anachezea nafasi. Sisi tupo tunaitaka nafasi, kama yeye kashindwa atuachie sisi. Hapo ndo ninachomaanisha, yule jamaa kashindwa. Kashindwa na anachotakiwa kufanya ni kutuachia sisi. Anatuachia vipi? Wewe ndo unatakiwa ufanye maamuzi kama hivi. Hapo nimekupanga mtoto mzuri, nimekuelekeza namna ambavyo nitakuhudumia kila kitu. Wewe sasa ndo unatakiwa ufanye maamuzi kwamba ule jamaa umpotezee, uje kwangu nikuhudumie vizuri, au hujanielewa?
Aisee, kwa hiyo unamaanisha nimwache rafiki yako nije kwako kweli? Mbona hapa patakuwa pagumu. Si ugomvi utakuwa mkubwa sana kati yako wewe na yeye? Na unadhani atatuacha kwa amani kweli yule? Sio kwamba mimi ndo nafurahia kubaki naye kwenye ile hali ya nanlia ufukara, mimi mwenyewe sitaki. Natamani sana, lakini naona kama mtagombana, ugomvi utakuwa mkubwa. Bora angekuwa sio rafiki yako, lakini rafiki yako wa karibu. Wewe hujalifikiria hili kwa umakini tu, lakini litaleta shida kubwa sana.
Sikiliza nikwambie, mtoto mzuri, yaani wewe ukishaamua imeisha hiyo. Yaani wewe ukishaweka maamuzi kwamba ule jamaa humtaki tena na ukaamua kuja kwangu, hana la kufanya. Wewe fanya maamuzi, maisha yaendelee. Hapo mtihani upo kwako, fanya maamuzi, tuendelee na maisha yetu.
Imeisha hiyo. Kwa vile na mimi nahitaji maisha mazuri, nahitaji kuhudumiwa vizuri, mtoto wa kike kama ulivyonisifia mimi ni mrembo, basi hamna shida. Mimi leo leo naenda kumalizana naye, nachukua vitu vyangu, naondoka. Jioni tu nipo kwako baba, hata usiwaze. Leo leo naenda kumaliza.